Ah, sawa tutaongea. Umetoka shule?
Yes.
I hope leo hujaanguka homework.
Yes, sijaanguka.
Hujaanguka?
Yes.
Sawa. Sasa ingia kwa nyumba ukunywe chai. Kuna uji uliachiwa hapo hivyo unakunywa na bukakasu. Huyu mtoto si anaangukanga? Eh. Huyu mtoto ni mjinga tu kama baba yetu. Kai. Mtoto anaanguka tu. Eh.
Odi odi odi.
Karibu karibu wrong number.
Ndio nimefika ndugu yangu.
Aki sina kwambia huyu mtoto wetu amenishangaza.
Amefanyaje tena? So umeniambia anatoka shule kwani?
Hebu kaa hapa hivi, unaweza kaa tu hapa.
Ai, wako kipio wewe usiniletea kitu.
Na sasa kiti nimechoka bana, nimechoka kufanya kazi huko.
Sawa, wewe achana nayo. Sasa nimekuja sasa twende.
Eh.
Hizi iko kwa nani kwa mlonjo kwa sai? Hizi.
Achana na hiyo. Kuna mambo imetokea hapa.
Sasa kani tena ndugu yangu?
Huyu mtoto wetu amenishangaza. Imagine nafanyia mtoto homework na anaanguka yote.
Sasa unafanyaje?
Mtoto anakuanga mjinga, namfanyia homework na anaanguka yote.
Sasa wewe mzazi, wewe ndio ulifanya homework, wewe ndio unamchinga.
Mimi ni mjinga aje? Nilifanya homework vizuri.
Ulifanya homework wewe mwenyewe ulijaza, si ndio?
When I was in high school,
You have already filled the gaps.
I never failed.
You never fail.
I never failed.
But why now you are a fail?
Ni mjinga, mimi nikifanya homework mtoto yafai umwangushe. Hata kama ameanguka.
Kwa sasa wacha nikwambie kama walimu kitabu wamesaisha vizuri.
Alafu onako tu mtoto venye amefanya makosa. Ameandika UGALI. It is small letter.
Ndugu yangu, ndugu yangu.
Why can't you write the UGALI in small letter?
Ah, ndugu yangu nyamaza, nyamaza tulia. Ah, ndugu yangu nyamaza kwanza, ni mambo ya dunia. Hata wewe ulikuwa hivyo.
Washaiandika UGALI ni small letter.
Ah, ndugu yangu.
Ushaiona wapi?
UGALI na kwanga inaga.
Hata kwa kamisi ama kamusi. Ushaiona ukiandika UGALI ni small letter?
Ah, ndugu yangu nishaelewa, tulia.
Wewe mtoto umenimaliza, unaandika je UGALI ni small letter?
Ndugu yangu. Wacha kulia. Hiyo ni mambo ya kawaida.
Unaandika UGALI ni small letter.
Tulia ndugu yangu. Hii ni small letter inafanya unalia.
Amaipisha Waluya.
Ama aipisha je Waluya?
Amaipisha Waluya kweli.
Hii kitu iko kwa kitabu tu peke yake itaenda ije kwa mtandao. Tulia ndugu yangu, mtoto amefanya makosa kidogo na mrekebisha.
Alafu makosa ingine mtoto amefanya.
Sasa content.
Ameandika UGALI ni small letter. Hiyo ni makosa ya kwanza.
Ah.
Ya pili, mtoto ameandika UGALI. Ameandika sentensi. Ati onako tu ati Waswa alikula UGALI ikabaki.
Tuone ndugu yangu.
Ushaona mimi ningekula UGALI ikibaki? Hiyo ni makosa ya pili. Makosa ya tatu, Huyu mtoto huyu mtoto aliandika hii sentensi ilikuwa ni wakati uliopita.
Sasa ndugu yangu hapo sasa vile nimeona. Ah, ndugu yangu sasa umeona mtoto ameandika tu vizuri.
Si angeandika basi wakati ujao ama wakati wa sasa.
Eh, aliandika uliopita kwa sababu
Na hiyo UGALI ilienda wapi? UGALI ilibaki.
UGALI ilibaki.
Mtoto amefanya makosa.
Tulia kwa kodi hata mimi nilikuwa.
Wacha kitabu nitupe.
Sasa ndugu yangu fanya hivi.
UGALI. Hey, nimeumia moyo wangu.
Tulia ndugu yangu. Sasa wacha mimi Ngoja tulia.
Moyo kwangu imeumia. Hey.
Breathing in and out. Relax, calm down.
Enda kwenu.
Wacha niende kwanza.
Ameniharibia mutenda. Hatuendi kwa buza.
Wacha mimi niende kwa gojo tutaonana. Sawa. Usilie lakini wacha niende busa kwanza alafu wewe tutamiti jioni.
Watoto wa siku hizi unaandikaje UGALI ni small letter? UGALI inaandikwanga in capital then wana underline.